Jua Mungu atatulinda, naomba. Oh baby, leo silali, ishobote tunatagizia dorime bili ya hali hakikisha hiyo bila sipewe mwingine. Leo silali, shobote tunatagizia dorime, natamani ubavu chuma upande mwanaume washinde wakati final watatupenda refari puliza kipenga.
No, somebody will be in the ballot against Ruto. That's all we know. But United Opposition wakichagua mtu, wakituletea mtu, watuletee mtu mwenye hajakuwa na scandal. Yes, nobody is perfect, but not somebody, hata sisi wenyewe we don't feel safe in his hands. Because there are some narratives, there are some things that we can't deny. Kwa sababu ukisha deny sahihi, kesho utakuja ulie tena useme one term, one term, one term. The reason utasema one term because ulichukua fursa yako, ukapiga kura, ukachaguana. Atakuchaguana mwenye ulimchagua, hukumchagua kudepend na agenda, ulimchagua kudepend na vile ulikuwa unafikiria kulingana na kabila yako ama kulingana na mahali unatoka. Na hiyo ndio tutaki. Watuletee mtu, hata wameleta hata Sifuna. Mtu hajai kuwa kwa national government, siasa ya national campaign, hajai kuwa deputy president, hajai kuwa hapo.
Chama. Round hii hatuchagui chama. Tumekuwa kwa shida all along. Hatuchagui chama. Sisi ni one term na hatukuje na chama gani? Hatukuje na Ford Kenya. Tunataka tuone manifestos, tunataka tuone agenda zako ni gani. Sio chama ukulete DCP tuseme juu jamaa kwa DCP tuanze kupiga suti kuanzia juu hadi chini. Round hii hakuna. Kila mtu atoke ground aongee na wananchi, aangalie shida zetu, ajenda zake ndio tunataka. Sisi hatuchagui chama. Kama yoyote atakuja juu hii chama imeshika iko ground hapo, heri utafute kitu kingine ndugu yangu.
Kama mtu ambaye haufahamu. Sasa hili ndio tunafaa tujue.
But kama.
MCA inamaanisha nini? Mtu anisaidie. Umeelewa sasa? Mmemrekebisha vizuri, eh? MCA inamaanisha the member of county assembly, right? Na MP inamaanisha nini? Okay.
Member of Parliament.
Good, member of parliament. Where is their offices? Which parliament? We have said the member of county assembly, right? Na tumesema ya kwamba we have the member of parliament, right?
Yeah.
Where are their offices? MP, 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 chana MP. Where is their offices? Where?
Hiyo inakuanga gezi.
Okay. Where is the assembly of the MP?
Inakuanga kwa ward level.
MP, parliament inakuanga wapi?
Parliament inakuwa Nairobi.
Inakuanga Nairobi, sawa? Sasa sikiza, ndio nilikuwa nataka kusema kitu ya kwanza ili tujue. What is the work of an MCA? Kitu ya kwanza, it is to do oversights, right? That's one thing. Ya pili is to audit. Tunaelewana vizuri? Ya tatu, actually in the county assembly ya MCA ndio unapata sasa anakuja kwa ground, anakuja ku audit the things that have been done, have been allocated by the budget of the government. Ndio anakuja anasema ya kwamba huyu hajafanya hapa, huyu hajafanya hapa through the audit. That's one thing. Secondly ni oversight. Mtu anaenda anasema mbona ile budget tulitoa kwa county hizo pesa hazijatumika, hii barabara haijafanya nini, hivyo hivyo haijajengwa. Unaelewa vizuri sasa? Hiyo ndio kazi yao. Sasa tukikuja the National Assembly.
Irungu Kang'ata. Wamatangi kama anataka kiti ya mapema yeye akuja tangaza aseme mimi niko DCP. Hakuna mahali watampeleka. Kama mali yake wameharibu mingi, kwani Ruto atamfanyia nini? Akuja tangaze mapema, sisi tuanze kupiga siasa yake ya DCP hapa, achukue kiti amalize tamu yake, tungoje yeye mahali kwingine. Hii mambo ya kujificha ati atangoja wananchi watangaze, watamtangazia siku gani? Wananchi washatangaza kitambo, chama Mount Kenya ni DCP. Nikiongelea maneno ya Jubilee, najua kuna mbunge hapa amesimama anaitwa Joseph Kejui. Nataka kuambia wewe Joseph Kejui, Jubilee Mount Kenya imeenda. Hiyo chama ukitaka kusimama na Jubilee upite uende Kisii. Uhuru alichukua chama akapea Mkisii na akachukua watu wote akapeleka Kisii. Sasa mahali Jubilee itafanya mzuri ni Kisii peke yake. Hakuna mahali itafanya hapa Mount Kenya. Mount Kenya tumebaki na chama moja ni DCP. Jubilee tutaungana nao lakini tutawapeleka Kisii watuletee watu kutoka Kisii. Hapa Juja ni DCP.
Haya, sasa mimi nilikuwa nataka kuongelea
Bunge oye!
Hakuna ongea. Hey. Ongea manifesto ya two term.
Sasa mimi niko tutam. Msinipige ama msiningoje kwa barabara mnipige. Kuna vijana hapa, vijana hapa hapa hapa.
Hapana, uko tu, uko sawa.
Hapo. Sasa Ruto hawezi enda nyumbani. Mnapigia Ruto kelele sana hapa. Sasa ingawa mmepea huyu jamaa nafasi. Nilikuwa naomba huyu jamaa afanye kazi mingi sana. Lakini hamjaona. Kama affordable house imejengwa, kama ni hospitali imejengwa huko,
Elezea. Elezea.
kama ni barabara zinajengwa.
Wapi?
Sasa nyinyi mnapiga kelele ba. Mnasema SHA haifanyi na SHA inafanya.
Kwa nani?
Sasa unataka huyu jamaa afanye nini? Unataka punguza unga mpaka 100 ndio uone amefanya kazi?
Unga alete 60.
Unataka punguza unga mpaka 100 ndio uone amefanya kazi? Eh? Huyu jamaa amefanya kazi nyingi sana. Tuwe na utulivu tafadhali.
Wako sawa.
Huyu jamaa amefanya kazi mingi sana.
Mpaka tukuwe na opposition ndio mambo
Na huwa jamaa mnampea stress sana. Ukiona Mnyoro huko anampea kelele, wakina Sifuna huko kwa Machakos anampigia kelele. Sasa peeni huyu jamaa nafasi bana, aendelee kufanya maendeleo.
atakuja kutuibia tamu ya pili.
Kama hafanyi maendeleo, sisi tunaona maendeleo anafanya bana.
Nafasi kwa tamu ya pili akifaidiki. Tamu ya pili atamaliza.
Tuko na kazi na hakuna mtu atatoa huyo jamaa.
We are not, we don't have that nafasi.
Huyo ni two term. Eh. Kwa debe two term.
Sema ID yako ni ya two term.
Hata mpige kelele, wakina Sifuna anapiga kelele wapi wapi wapi, lakini kwa debe two term. Hakuna mtu anaweza toa huyo jamaa. Two term, two term.
Jana oye, sisi tunasema ni one term. One term is real. Now if you want to know that one term is real, tunaanza from the president. Unajua ukisema Wamunyoro ni mtu wa shares, hata Ruto ni mtu wa shares, kwa sababu you can't, uko na chama na unataka chama ya ODM, hata yeye ni shares. So hao watu wote ni mkabila. So mine, nataka kuongea from Kisii. Huko Kisii, my friend, one term. Ukisema two term, my friend, utaama. One term.
Simba.
Hiyo mambo ya Simba kutuambia two term kama amepatiwa pesa, hapa tunasema ni one term, my friend. Si ndio? Na kitu ninge support watu wa Western, watu wa sisi ndio? Sisi ndio?
Sifuna, Sifuna.
Yes, sisi ndio Sifuna, my friend.
We don't want no, that is a nonsense.
So watu wa ODM, na si kwa ubaya kusema, wakati baba alikufa, kitu unafaa kuelewa, ukiangalia venye walikuwa wanafanya kazi yao, walimzika na the power, vitu za power.
We are the Sifuna. We are the people.
You can't read people. You need to understand that power belongs to who? To people. So ukitaka kulead watu lazima ukae sawa. This life is it is either purpose or pampas depending with the choices that you make. Na hapa Mng'etho hapa mambo ni one term, kwa sababu ukiangalia barabara hii ndio wanafanyia campaign na tunajua hiyo ndio siri yao. Mwaka huu tumeanza kujipanga mapema. Kwanza kama hii ya kwenda hii ya tuseme ni main road hii wenye wanasema ati wao ndio wanatengeneza, alafu ukiwapatia wanapotea. Sasa wacha tuwaambie hiyo sisi ndio tunatengeneza. Angalia Mng'etho, kukinyesha huko hata kupita huwezi pita. Hata una mahali unaenda hata huwezi enda kazi. So kitu iko mambo one term is real. Our MCA here 2027 Brian huyo sasa amejipanga na manifesto, my friend. Ako hapa, ako hapa, ako within. Barabara ataangalia maji, hatuna lights hapa usiku, watu hawezi pita hapa. So sisi tumejipanga, na kitu mimi ningesema ni sisi kama wa watu wa one term, Ruto must go. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwanza from next week, hata one term itakuwa ni ngumu, ni half term, my friend. So next week hata State House tutaingia. Ni hayo.
Anataka kurudisha Ruto, huyo ni mtu ambaye anaturudisha nyuma.
Na hata Moi alikuwa tofauti sana. Moi alikuwa mtu alitutesa, lakini Moi kulikuwa na pesa mfukoni, tulikunywa maziwa ya Moi, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba shule ilikuwa bure, lakini sasa hii Ruto amefanya maisha imekuwa ngumu. Hata sisi kuoa saa hizi inakuwa ngumu, kwa sababu unapata ya kwamba hata bibi kulisha kwa nyumba, kununulia bibi hata nguo ngodha inakuwa ngumu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi tuko nyuma ya United Opposition na sisi tunasema one term. Wangapi wanasema one term? So kwa hivyo sisi tupige siasa bila uoga. Kenya is a democracy, I mean. Kenya is a democratic country. Tuko na ile kitu naita constitution ya Kenya. The constitution of Kenya gives us the power, gives us the authority ya kuongea siasa bila uoga wowote. As long as we don't interfere with anybody, tutaongea siasa ya Kenya bila kuogopa mtu yoyote. Kwa hivyo Ruto yeye kama ako pale State House ajue ya kwamba sisi tunasema ni one term. Wangapi wanasema one term?
Mimi naunga mkono ndugu yangu kwa ile jambo umeongea.
Asanteni sana.
Jambo la kwanza, mimi ndaongea national politics. One, Ukambani wanasema ni one term. Ukikuja mlima wanasema ni one term. Ukienda Western, kama Oparanya mwenyewe amepewa kazi na William Ruto, huyo ni boss wake, lakini anasema hata kutetea Ruto mwenyewe ni shida, ni ngumu. Wewe ni nani unakuja unatuambia ati ni two term? Sisi bado tunasema ni one term na hiyo itabaki huko one term. Ukikuja mlima tunaangalia Kindiki, lakini Kindiki hana usemi sana. Tunaangalia Gachagua ndio sasa saa yako na usemi huku mlima, na bado anasema ni one term. Kila mtu aseme one term, one term. Tunasema Kasongo must go, hiyo ni lazima.
The members, kwanza tunasema kila siku register as a member ndio tukujue, because ukishikiwa huko tutaenda tuseme huyo ni member wetu, ndio tukufuate.
Mwisho.
Lakini sasa ukisikia huko hauko registered, watu wanasema mpaka tukue ni registered, ndio mambo mazuri ikikuja inakupata wewe. Tunaenda kwa nini? Sawa sawa. Mimi nitakata hivyo muda nikaribishe mwenye anaongea ni kwa muda imeisha, kwa hivyo ni kidogo kidogo.